Bara Afrika limehakikisha upatikanaji wa elimu kama njia moja ya kukuza vijana watendakazi wa siku za usoni. Hii ni kutokana na sera za elimu mwafaka zilizowekwa katika nchi nyingi za Afrika ambazo zimeleta tija baada ya utekelezaji wake. Haya yamesemwa katika kongamano kubwa juu ya rasilimali watu iliyofanyika jijini Dar es Salaam, Tanzania. Viongozi wa Afrika wametakiwa wawekeze zaidi katika vijana, hasa wanawake, ili kujenga nguvu kazi ya siku zijazo.
Ni muhimu sisi kama viongozi tuhakikishe kwamba tunaangalia, tunatathmini na kusimamia mageuzi yote muhimu ili kuliwezesha bara hili litumie uwezo na rasilimali zake kujikomboa kiuchumi.
Zaidi ya wajumbe 2000 wakiwemo viongozi wa nchi, mawaziri, wadau wa uchumi na maendeleo, mashirika yasiyo ya kiserikali na vijana wajasiriamali wamehudhuria kongamano hilo lililoandaliwa na Tanzania kwa hisani ya Benki ya Dunia.
Njia mojawapo ambayo inaweza tusaidia kama wafanyabiashara wadogo ama wanawake ni kuwe na grants ambazo zinaweza kutusaidia katika ile mwanzo wa kuanzisha biashara zetu, ambao tukikua tunaweza panuka wenyewe, maana sasa tutakuwa tumeweza kujikimu tuseme.
Viongozi wa serikali na nchi mbalimbali nia yao ya dhati ya kusaidia vijana kuwawezesha kwenye masuala ya ajira, kuongeza idadi ya ajira, lakini pia hata wale vijana ambao wanajiajiri wenyewe kama wenye ubunifu mbalimbali wanawezeshwa katika kutanuliwa masoko yao ili waweze kushowcase bunifu zao mbalimbali.
Serikali iweke ile system ambayo tunaweza kupata ikatutambua wajasiriamali wadogo, hata wabunifu wadogo ambao watu wana startup zao, wakaweza kawekea platform ambayo ni nzuri ya wao upatikanaji wa mikopo. Kwa sababu unaweza ukaenda sasa hivi ukaambiwa labda mje kama kikundi, mje kama timu, kumbe mtu mmoja anaweza akawa na wazo lake, anaweza kuliendesha.
Kufikia mwaka wa 2022, asilimia 40 ya watu walikuwa na umri wa miaka 15 na chini. Isitoshe, kufikia mwaka 2030, Afrika inatarajiwa kuwa na zaidi ya asilimia 40 ya vijana duniani ambao umri wa wastani utakuwa chini ya miaka 30. Inakisiwa kuwa kufikia mwaka 2050, Afrika itatoa mataifa 10 yenye idadi kubwa zaidi ya vijana duniani.
Hali hii inaweza kuwa nzuri na yenye tija iwapo tutawekeza kwenye rasilimali watu kwa kuhakikisha uwepo wa afya bora, elimu bora yenye stadi za maisha ili kujenga nguvu kazi yenye tija kama ilivyo kwa wenzetu wa bara la Asia.
Miongoni mwa mataifa yaliyotajwa kuwa na sera bora za elimu zinazoweza kuigwa ni pamoja na Rwanda, Kenya, Nigeria na Msumbiji. Tanzania imesifiwa hasa kwa sera ya kuwarudisha wasichana waliojifungua shuleni kuendelea na masomo yao.